Naam, hujambo mtazamaji na karibu tena kwenye kipindi cha Afya Bora kwa Jamii ambacho huwa kinakujia kila siku ya Alhamisi saa na mida kama hii. Jina langu ni Damaris Kitavi nikikukaribisha na nikitumai umekuwa na siku njema. Na mtazamaji, hii leo nimekuletea daktari kwenye studio zetu ambaye atatuelezea mengi zaidi kuhusiana na huduma za dharura na kuhusiana na majeraha sana sana yale ambaye yanatokea pale nyumbani. Kwa hiyo nakusihi usiende mbali, uketi nasi hadi mwisho wa kipindi. Naam, daktari, karibu sana katika Undugu TV.
Asante, Damaris.
Ningeomba waambie watazamaji jina lako tafadhali.
Watazamaji, hamujambo. Mimi naitwa Dr. Chris. Mimi nafanya kazi hapa Shalom branch ya Machakos, na ni fursa twashukuru tumepata kuja kwenu na kuelezea jambo moja mbili kuhusu the basic first aids ambazo tutapeana kwa ajali zozote zitakazofanyika kwenye environment ya nyumbani.
Asante sana daktari, na asante kwa kutupa huu muda. Mtazamaji, kama vile nilisema tukianzia ni kwamba tunazungumzia kuhusu majeraha ambayo kwa sana yanapatikana pale nyumbani, tukianzia na kuchomeka, kuanguka, kujikata na vifaa au vile vile wengi huwa wanapata kuzirai nyumbani. Wakati mtu anazirai hujui utampatia huduma ya aina gani kabla hujampeleka hospitalini. Na tukukumbushe kwamba hapa Undugu TV letu tutakuwa tunakuhimiza. Kitu cha kwanza unapofanya wakati unahisi uko katika maumivu ama unapoumia ni kwenda hospitalini. Hapa sasa tunazungumzia na daktari atujuze ni hatua gani unayopaswa kuchukua kabla hujafika hospitalini. Na daktari, nikuulize, najua kwamba katika shughuli zako hospitalini wakati ukitoa huduma za kimatibabu, najua kwamba huwa unapata majeruhi wa majeraha tofauti. Labda utuelezee kwa kifupi ni majeraha ya aina gani ambayo unapokea kwa sana, ambayo mtu anakuambia nilikuwa kwa nyumbani nikifanya hivi na vile na nikaumia. Sana sana ni majeraha ya aina gani?
Majeraha ni aina mingi na tofauti kulingana na umri. Kuna yale majeraha ambayo yanapatikana zaidi kwa watoto, kisha mengine yanapatikana kwa watu wakubwa, na hata kwa watu wakubwa kuna zile ambazo tutasema ni more common kwa wanaume na zingine kwa kina dada.
Ndio.
So kwa watoto tutasema sana sana ni kuanguka, either ni kuanguka kutoka urefu fulani ama kuanguka wanapocheza. Pia kuna kuchomeka. Kwa watu wakubwa tunazo aina za kukatwa na vifaa ama kuvunjika kwa maana sasa pia ya miaka yao. Yeah, kwa hivyo majeruhi ni mingi, lakini ina tofautiana na miaka na pia jinsia.
Hebu tuzungumzie kwa sana kwa watoto. Watoto ambao unaletewa kuanzia umri wa tuseme mwaka mmoja au kabla na kufika miaka 5. Ni majeraha ya aina gani ambayo unaletewa yale ambayo ni common sana?
Okay.
Ndio.
Maybe tutapanua kidogo tuseme tu majeraha, kwa maana majeraha ni either umeanguka ama umeumia.
Ndio.
Lakini katika ile setup ya nyumbani kuna zile ambazo tunaita emergency scenarios ambazo pia kuna zile ambazo zinakuja lakini sio kwa maana ya majeraha.
Ndio. Ndio.
So hapo tutaongezea kama ile kushtuka kama ya kifafa, kuna kuzimia ama kupoteza fahamu.
Kuzirai. Ndio.
Yeah. Na majeraha pia ina vinginevyo, lakini tukizungumza kuhusu majeraha kwa watoto wa chini ya miaka 5, sana sana tutasema ile ambayo iko more common zaidi, kuchomeka na kuanguka. Kuanguka tusema ila kuanguka wanapocheza, so on a flat surface, au kuanguka kutoka kwa urefu fulani.
Ndio. Ni wakati gani ambapo mzazi anapaswa kuchukua hatua? Kwa maana kama vile umetuambia, anaweza kuwa ameanguka tu akicheza wakati anatembea, kwa sababu kama ni wa kimo kifupi, akianguka labda amejikwaa, ataumia labda kwa magoti, ngozi ichubuke kidogo na labda hajapata maumivu yale mabaya. Lakini ni wakati gani mzazi anapaswa kujali na kuchukua hatua kupeleka huyu mtoto hospitalini?
Okay. Na watoto ni watoto.
Ndio.
Watoto watacheza, watoto wanafaa kucheza. Hiyo ni part ya development ya watoto. Kwa hivyo hatuwezi kuwazuia wasicheze.
Cha muhimu ni ya kwamba mtoto anapocheza, either awe na watoto wengine wakubwa ama awe na mtu mkubwa ambaye atasupervise activities ambazo anazofanya. Umuhimu wa hii ni ya kwamba anapoanguka, mtu ameona alivyoanguka, ama mtu ameona aligonga nini, ama kama aligonga popote. Then mtu anaweza tumia hiyo kama utajua kama huyu ameumia ama hajaumia sana. Na kuna ile kuanguka ya kawaida utasema tu amegwaruzwa sehemu fulani, ama atakwambia anaumwa, lakini mtoto wa kwanza hakupoteza fahamu, mtoto havuji damu, mtoto haonekani ya kwamba amevunjika popote, ama mtoto hashindwi kutembea. Ukiona mtoto ameanguka na anashindwa kufanya jambo moja ama mbili ambalo mbeleni alikuwa anafanya bila shida yoyote, bila uchungu ama bila ulemavu wa aina wowote, utasema huyu mtoto sana sana waweza muobserve tu. Lakini ukiona ya kwamba alipoteza fahamu, yuatapika, ama sasa hayuko jinsi anavyokuwa kwa kawaida, anashindwa kutembea, kucheza, kukula, huyu ni mtoto ambaye anafaa kupelekwa hospitali na achunguziwe zaidi.
Na mtazamaji, madaktari mara kwa mara huwa wanatuambia kwamba tukiwa pale nyumbani tusichukue ile nafasi ya daktari ya kusema yuko sawa au hayuko sawa. Mpeleke mtoto hospitalini, daktari atanenda kuamua iwapo mtoto anahitaji matibabu zaidi. Daktari, tukizungumzia hii hali ya kama mtoto ameanguka kutoka kwa urefu wa aina fulani, labda alikuwa anapanda pale kwa kabati na akaanguka, na mzazi ameonelea kwamba huyu mtoto ni kama hayuko sawa au hata labda amepoteza fahamu kutokana na kule kuanguka, ni hatua gani mzazi achukue wakati huo huo kabla hajafika hospitalini?
Iwapo mtoto tumeanguka kutoka urefu fulani na wakati huo huo ama baada ya muda mchache tuseme mtoto apoteze fahamu, hiyo ni one of the things ambayo tunasema ni danger sign, ambayo inafaa kufanya mzazi ajue kwamba kuna aina ya majeruhi ama ameumia kiasi ambayo si ya kawaida.
Ndiyo.
Na kitu cha kwanza ni mzazi tuseme mtoto ameanguka amepoteza fahamu mara moja, hiyo inafaa kumfanya mzazi ajue kuna shida.
Ndio. Ndiyo.
Hiyo ndo namba moja. Ya pili ni mzazi anapojua kuna shida atafanya nini kufuatanishia hiyo.
Ndiyo.
So tutasema kwanza mzazi kama kuna mtu mwingine kwenye nyumba ama jirani aitane usaidizi kwanza. Na anapoitana usaidizi ni muhimu ya kwamba mzazi asishtuke na asitingize yule mtoto. Ya kwanza ni uite mtoto kwa jina. Unajua anaweza kuwa ameanguka na ana uchungu, kwa hivyo hasongi songi. So ya kwanza ni kumuita jina, umuone kwamba kama anaitika ama haitiki.
Yes.
Iwapo mtoto ataitika, unajua ya kwamba hajapoteza fahamu, yuko sawa.
Yuko sawa, ndio.
Iwapo mtoto atakuwa hawezi kuitika, kuna sasa vitu ambazo tutasema unafaa kufuata ili kuhakikisha mtoto yuko sawa na hali yake isizidi kuwa mbaya zaidi kuliko ilivyokuwa.
Ndio. Ndio.
Cha kwanza ni tuseme umemuita mtoto, mtoto hajaitika. Na tutasema mtoto yule yuko either semi-comatose ama yuko comatose.
Ndio. Ndio.
Tunataka kuhakikisha kwamba mtoto anapumua.
Ndio.
Kwa hivyo ya kwanza ni bila kumgusa tu, umemuita hajaitika, kwanza uangalia kuhakikisha kwamba mtoto anapumua. Ukiona kwamba kifua yake ama mapua inaonyesha kwamba anapumua, hiyo ndio kitu ya kwanza ya kuangalia. Ya pili ni wacha tuseme kwanza umeangalia anapumua, unajua sasa hapo hakuna wasiwasi sana, yuko hai.
Yuko hai, ndio.
Ya pili ni ukimwangalia na uone kwamba hapumui, utafanyaje? Na ukumbuke hapa tayari tumesema kwamba at this point tunaitana usaidizi either from within the house ama ndio.
Ndio. Ndio. Daktari, kabla hatujasonga mbali, ndio nisisahau. Umesema kwamba wakati kama mtoto ameanguka na hasongi na labda amepoteza fahamu, umesema kwamba kitu cha muhimu mzazi hapaswi kumsongeza songeza yule mtoto. Sababu ni gani labda? Ambia watazamaji.
Ya kwanza ni mtoto anaweza kuwa na uchungu, ndio kwa maana ha respond.
Ndio.
Unapomsongeza songeza utamuongezea uchungu.
Ndio.
Ya pili ni hatujui kwa nini harespond. Anaweza kuwa amevunjika shingo, anaweza kuwa amevunjika uti wa mgongo, ama anaweza kuwa na majeruhi ya kichwa.
Uti wa mgongo. Ndio.
So unaposongeza songeza utafanya majeruhi ama kama kuna popote pamevunjika na haijawachana, in the process inaweza fanya ziachane zaidi na italeta shida zaidi. So hands off, unaita tu mtoto kwa jina, na ni jina ambayo ile unatumianga sana sana, sio jina ambayo mtoto hajazoea kuitwa.
Ndio.
Unatumia ile jina ambayo mtoto anazoea kuitwa, uone kama ataitika ama hataitika.
Ndio.
Ndio.
So kwa hiyo wakati yule mtoto yuko pale chini, tuseme kama ni majeraha ya shingo au uti wa mgongo, iwapo yule mtoto atakuwa handled jinsi inavyopaswa, kuna uwezekano kwamba majeraha yale ya uti wa mgongo yatashughulikiwa na ataweza kupona kuliko na kama atasongezwa wakati ule wa kusaidiwa.
Vitu mbili ambazo ni za muhimu ni ya kwanza ni mtoto kama atakuwa handled inavyotakikana.
Kumaanisha, kumbuka tumesema utaitana usaidizi.
Ndio.
Mkisha confirm ya kwamba mtoto ameumia, yupo hai, huyu uliyeita sasa yeye atakusaidia kuita hospitali ama kupata vile mtoto atachukuliwa.
Ndio.
Wewe utaendelea kumshughulikia mtoto.
Ndio.
So vitu mbili za muhimu ni akuwe handled inavyotakikana. Ya pili ni hii handling ya mtoto pia ifanyike inavyotakikana, but within pia wakati mzuri, ili isichelewe sana pia, ili outcome itakuwa mzuri zaidi. Ndio.
Asante sana. Sasa tunaweza kusonga mbele wakati wamemshughulikia, wamejua kwamba mtoto yu hai, anapumua, labda ameitwa, ameitika. Kuna wengi ambao wazazi huwa hawagundui. Kuna wazazi wengi ambao huwa hawagundui kwamba kuna njia za kuita usaidizi au kuita ambulances. Unapata labda kile mzazi atafikiria ni kuokota mtoto wake na kukimbia kwenda hospitalini. Kwa hiyo kwa sababu unaendelea kufunza wazazi jinsi ya kufanya, tulikuwa tumefika hapa pale ambapo mtoto yuko hai, ameitwa, labda ameitika, huyu mama ameitana, ama mwenye mtu yeyote aliyekuwa karibu na huyu mtoto akicheza wakati akianguka ameitana, kisha safari ni ya kwenda hospitalini. Tuelezee hapo, wakati yule mtoto anapokelewa, huwa hatua zinakuwa vipi wakati mzazi amefika pale hospitalini?
Kwanza hata kabla tujafika safari ya kuenda na kufika hospitalini, kumbuke tumesema mtoto ameitwa na akaitika.
Hospitalini, ndio. Ndio.
So huyu mtoto utasema yuko alert.
Ndio.
So once tumeconfirm kwamba mtoto yuko alert, there are few things that tunapaswa kufanya. So tumeconfirm mtoto yuko wapi, yuko alert, anapumua vizuri. Now kinachofuata sasa ni kuhakikisha kwamba mazingira ambayo mtoto yupo hakuna chochote ambacho chaweza leta majeraha zaidi.
Madhara zaidi,
So tuhakikisha hakuna kitu ngumu, hakuna kitu sharp ambayo inaweza kukata either mtoto ama yule pia anayemshughulikia mtoto.
Ndio.
So unapoconfirm ya kwamba mtoto yuko sawa, sasa umemuita akaitika, anapumua vizuri, the next thing unataka kufanya assessment kuhakikisha kwamba hajaumia wapi ama, so ni kumwangalia na kumuuliza anasikia uchungu wapi.
Ndio.
So kulingana na hiyo, akikwambia anasikia uchungu popote, utajua kama anawezekana ameumia hapa ama hajaumia sehemu hii. Akikwambia kwamba hana maumivu ama uchungu mahali popote vile, then tutakwambia kwamba mwambie tu mtoto ajaribu kuinuka polepole mwenyewe, alafu utamuobserve.
Ndio.
So mtoto anapoinuka utaobserve kama anainuka kama kawaida ama kuna mahali kuna shida.
Amelegea, ndio.
Akiinuka nawe ako sawa. Sasa ni mtoto ambaye wewe mwenyewe, hata wewe mwenyewe waweza sasa chukua zile hatua zinazofuata na mpeleke hospitali wewe mwenyewe.
Ndio.
Akijaribu kuinuka na awe anashindwa, kwa maana unashuku ameumia sehemu fulani ama fulani, best scenario ni ya kwamba uitane aje achukuliwe na wanaojua kumbeba kulingana na alivyoumia, kumaanisha utaitana aweze kuchukuliwa na watu wa hospitali ama paramedics ambao kulingana na alipovunjika ama aliposhukiwa kuumia watajua vile watambeba bila kusababisha majeraha zaidi.
Ndio. Ndio.
Ndio.
Asante sana, daktari. Tumemaliza maneno ya labda kama vile mtoto atakuwa ameanguka. Tuzungumzie hali zingine ambazo umesema ni kawaida sana, majeraha ya kawaida sana ni watoto ambao wamechomekea nyumbani, iwe ni kuchomeka kwa moto au kuchomeka kwa maji moto. Tuzungumzie kuchomeka kwa maji moto, kwa sababu najua hili ndio wazazi wengi wanatarajia, kwa sababu hufanyika kwa sana. Wakati mtoto amechomeka na maji moto, maji moto sana zaidi ambayo yanachemka, au hata chai au hata uji, sababu unapata mama labda alikuwa anapika uji, amewekelea sufuria hapo, mtoto anageuka nyuma yake, anavuruta lile sufuria, hatambui kama ni moto. Hatua gani mzazi anapaswa kuchukua katika hiyo hali?
Labda hata kabla tuzungumzie mtoto kuchomeka, kuna ile tuliwacha imehang kidogo ambayo pia ni muhimu, na kwamba mtoto ameanguka na umenotice ya kwamba unapomuita haitiki.
Ndio. Ndio.
Huyu ni mtoto ambayo tutasema anaweza kuwa ameumia zaidi, amepoteza fahamu.
Ndio, amepoteza
Huyu kama vile tulivyofanya na yule mwingine, utaangalia tu kuhakikisha kwamba ana breathe. Inaweza kuwa haitiki lakini ana breathe.
Ndio.
So hapo utaconfirm ya kwamba anapumua lakini haitiki, bado tutasema bado usimguseguse, usitingize sana.
Ndio.
Lakini huyu ni mtoto ambayo immediately utaambiwa ya kwamba uitane usaidizi kutoka hospitali ili aje ashughulikiwe. Huyu ambayo utamuita na hapumui, haitiki lakini yuapumua, na tutakwambia aekwe tu kwa upande, alalie upande wa kushoto, kama aliyelalia mkono lakini upande wa kushoto, hiyo tunaita neutral position, ili hata unapongojea watu wa hospitali waje, Apatikane kwamba amelala hivyo na anapumua afadhali.
Mhm.
Sasa tuweza zungumzia kuhusu kuchomeka.
Kuchomeka. Ndio.
Whether ni kuchomeka, kuchomeka kuna aina mingi.
Ndio.
Kuna kuchomeka ya liquids ambayo ni chai, maji, uji, anything which is liquid. Kuna kuchomeka ya aina ya
Moto ule ukiwa umewaka.
moto ambayo imewaka, ambayo sasa hiyo pia inakuchoma tofauti. Na hiyo sana sana pia inakuja na, kwa maana kama uko kwa nyumba ambayo ina moto, hiyo hewa pia inakuanga moto.
Mm.
So sana sana hiyo ni mtu akichomeka mwili na pia anapumua hewa moto, kwa hivyo inachoma mpaka mapafu.
Mpaka ndani. Ndio.
Lakini ile ambayo iko zaidi, inapatikana zaidi ni mtoto kuchomeka na ile ambayo inapatikana nyumbani ambayo ni maji, chai, ile ya kawaida nyumbani ambayo ni rahisi.
Mm.
Tumeona kwamba watoto wamechomeka na wakapakwa Colgate, wengine wakapakwa Vaseline. Siku hizi tunasema kwamba mtoto anapochomeka, the immediate response wakati huo ni kumweka mkono tu kwa maji baridi.
Maji baridi.
Sio maji baridi ambayo utakuwa umetoa kwa fridge, but ile room temperature tu ambayo ya mfereji tu.
Ya mfereji tu. Mhm.
Unafungulia hiyo area ambayo imechomeka, wache ipate maji kidogo for 5 to 10 minutes. In case mtoto atachomeka kisha notice kwamba amepata blisters, hizo mtu yote asizitoboe, aziwache hivyo hivyo.
Mhm. Asitoboe.
So the best they can do ni kumpa mtoto hiyo area iliyochomeka imwagiliwe maji.
Mhm.
Kama wana dawa yote ya uchungu, whether ni Panadol ama Brufen, wanaweza mpatia mtoto pia, na wasifunike na vitambaa ambavyo viko vichafu.
Mhm.
So wamwagilie maji baridi, wampe mtoto dawa ya uchungu kama wanayo hapo hapo kwa sasa, kisha wafunike tu na nguo safi na mtoto apelekwe hospitalini.
Mhm. Mhm. Kwa hiyo wakati ukinielezea daktari, ninagundua kwamba labda kama mtoto amechomeka na uji moto, itakuwa sio advisable kupangusa pahali amechomeka. Ni kuweka aidha kwa mfereji unatoa maji baridi au kwa karai iliyo na maji baridi.
Ndio.
Tuelezee pia hivi daktari, wakati mwingi unapata yule mtoto labda amechomeka na mama hajajua hii shughuli ya nitamfunika, nitafanya nini, nitampeleka, nitampangusa. Wakati mama anapata hivi first aid hizi za dharura, amepita na amekuja hapa anapata lile amefura hiyo kama vile umeita blisters.
Blister.
Kufika hapo labda pale alipochomeka sio pakubwa, labda ni padogo. Awachane nayo hapo, itapona yenyewe, labda sio pale pakubwa alipochomeka kumlazimu kumpeleka hospitalini, yenyewe itajimaliza yenyewe.
Hii kuchomeka, unajua kuna ngozi hii yetu ina sehemu tatu.
Ndio.
So kuna ile tunaita first degree burns ambayo ni ya juu kabisa, kisha kuna second degree ambayo imeingia ndani kidogo, kisha kuna third degree burn.
Juu peke yake. Ehe.
Kuna ile kuchomeka ambayo for example mtoto amechomeka na pasi, aligusa pasi tu, imegusa sehemu fulani, ngozi imekauka.
Ndio. Mm.
Kama ni sehemu kidogo, bado wamwagilie tu ile maji baridi, kisha wanaweza observe mtoto nyumbani.
Mhm.
Lakini as a precaution, kama ni sehemu kubwa, ni vizuri mtoto apelekwe hospitali. Iwapo kuna blister, hiyo mtoto anafaa aende hospitali either way.
Ndio.
Ndio.
Mhm.
Na tulivyosema, hiyo maji ambayo mtoto anamwagiwa, wanafaa wahakikisha kwamba ni maji safi na sio maji chafu. Unajua inaweza kuwa nyumba zingine hakuna maji safi ambayo inapatikana wakati wowote.
Mhm.
Akichomeka hiyo ngozi tayari imepata a breach.
Ndio.
So in case ataweka maji chafu, sasa inakuwa rahisi kuingia kwenye mwili. So wajaribu sana iwezekanavyo hiyo maji iwe maji safi,
Mhm. Asipate madhara zaidi.
asipate infection zaidi.
Mhm. Hebu tuzungumzie kuhusiana na zile kwa kimombo tunasema do's and don'ts. Wakati mtoto amechomeka, tuseme ni kuchomeka kwa sana, labda uso wote ama uso na kifua ama mkono wote na mguu wote. Katika hiki kipindi cha kabla hajafika hospitali, umetuambia jambo moja la kufanya ni kuhakikisha kwamba ule mkono ama sehemu iliyochomeka imewekwa kwenye maji ya baridi.
Masafi.
Aidha masafi maji safi baridi, aidha yamwagiliwe kutoka kwenye mfereji au yawekwe kwenye karai au bakuli iingizwe. Ni jambo gani lingine mzazi anaweza kufanya la dharura kabla hajafika hospitalini, na ni jambo gani ambalo mzazi hapaswi kufanya kabisa?
Tuanze na lile ambalo mzazi anachopaswa kufanya.
Ndiyo.
Ya kwanza ni kama tulivyosema na zile zingine, unataka kuhakikisha kwamba Hiyo environment ambayo mupo haina shida yoyote.
Mhm.
So kama amechomeka na kitu moto, ni atolewe pale kuna hiyo kilichomchoma ili mtoto na anayemshughulikia, hakuna yule ambaye atachomeka tena.
Zaidi, ndio.
Cha kwanza ni tuhakikisha kwamba pale ambapo wapo hakuna chochote ambacho kinaweza ongezea madhara. Ya pili tulivyosema ni dawa ya uchungu, kwa maana yule mtoto tayari atakuwa na uchungu kama mnayo. Ya tatu ni maji baridi. Kingine ambacho tunasema na tutapenda kufanya ni sasa ni kulingana na the extent of the burns, eh. Unajua kuna hiyo first, second degree, kisha inaweza kuwa ni sehemu ndogo ama inaweza kuwa ni sehemu kubwa, the percentage of the body basically. Kama ni sehemu kubwa, again tunasema bado ita usaidizi, either yeyote aliye kwenye nyumba ama jirani, ili akusaidie uanze na the basic first aid na pia kupiga hospitali. Mmoja anakupigia hospitali, mwingine anashughulikia mtoto. Kile ambacho tunasema sana sana hawapasi kufanya, ya kwanza ni wasipake, unajua watu kulingana na utamaduni watafanya vitu tofauti. Kuna watu wataweka mayai, kuna wengine wataweka Colgate, kuna wengine watakaweka
Unga.
Unga ama majivu. So hizo vitu zote tuseme watu wasifanye. Ile ambayo tunasema mtu afanye tu ni baridi, na ikiwezekana unafunika hiyo area Na kitambaa kisafi.
Kitambaa kisafi.
Alafu ni sasa unashughulikia mtoto apeleke hospitalini.
Na mtazamaji, naomba tuchukue muda kidogo tupige tama la maji, kisha tutarejea na mazungumzo zaidi na daktari kuhusiana na huduma za dharura pale nyumbani. Usiende mbali.
Eastern Kenya Integrated College ndio main campus. Tuko na vyuo vingine ambavyo vinafundisha Biblia. Manza Campus pale Manza, Mbooni, Kibwezi, Chumvini. Hizo ndizo campus zetu. Chumvini iko Taveta, Changinywa iko Kibwezi. EKIC tuko na mashule manne ndani ya moja. Ya kwanza ni shule ya Biblia, kitengo cha certificate, diploma na hata degree, kitengo cha walimu, diploma in primary teacher education, diploma in early childhood teacher education, na kuna diploma in teacher education. School of Business tunafundisha human resource management, sales and marketing, ICT, technical skills, beauty and therapy, hairdressing, plumbing, electrical engineering, food and beverage. Chuo chetu cha EKIC kinakubalia wanafunzi wote kutoka kwa madhehebu yote. Tuna wanafunzi kutoka makanisa ya AIC, Redeemed Gospel Churches, the Pentecostal Churches, the Catholic na madhehebu yote wamekaribishwa.
Karibu tena mpenzi mtazamaji kwenye makala ya Afya Bora kwa Jamii, na kabla twende mapumziko kidogo, tulikuwa tunazungumzia kuhusu huduma za dharura za kushughulikia majeraha ya pale nyumbani, na tunaye daktari ambaye amekuwa akituzungumzia kuhusu kuumia kwa watoto, kuanguka na kuchomeka. Na daktari, karibu tena.
Asante.
Na ningependa tuzungumzie jambo tofauti ambalo hutendeka kwa sana pale nyumbani. Mtoto anaweza kupata kifaa kama vile kisu au msumari akajidunga. Kuna wale wengine hata unasikia mtoto labda ameangukia sindano imeingia kwa tumbo. Majeraha ya aina hii ambayo yanahusisha vifaa kama vile sindano, visu, anaweza kuwa anacheza na mwenzake wako na panga, amekatwa, kuna damu pale, kuna kidonda.
Hatua gani tunapaswa kuchukua pale nyumbani iwapo mtoto ameumia kwa njia ile ya kukatwa au inahusisha labda kitu kimemdunga na ni kitu ambacho kinaweza kuhatarisha maisha yake, labda sindano imepotelea kwa tumbo au msumari. Wakati mwingine wakicheza unapata mtoto msumari umeingia kwa kichwa. Mzazi achukue hatua gani?
Asante Damaris.
Ndiyo.
Kitu moja ni ulichonikumbusha ni ya kwamba haya emergency zote za nyumbani, kuchomeka, kuanguka na hata ya kukatwa ama kudungwa, zote ikiwezekana utapata kwamba kuna zile ambazo tunasema ni preventable causes.
Ndiyo.
So hata tunapoendelea kuzungumzia the
Jinsi ya kutibu.
jinsi ya kuzitibu, tunafaa tusisitize ya kwamba environment ambayo watoto wanacheza inafaa ifanywe iwe as safe as possible ili mtoto wasiumie sana sana kama inaweza kuepukika.
Ndiyo.
So tukirudi kwa hiyo ya mtoto aliyekatwa ama mtoto aliyedungwa na chochote, hiyo sana sana sio shida kubwa. Ni shida tu iwapo mtoto atakuwa amekatwa na kilichomkata anavuja damu alipokatwa.
Damu.
Na awe anavuja damu sana na sio ile ya kidogo. Ile ya kidogo maybe ameguswa na kawembe ama kisu.
Ndiyo.
In most cases hiyo utafanya dressing, lakini any majeraha yote ambayo either amekatwa, amedungwa, anafaa apate tetanus. Tutasema hiyo apate chanjo ya tetanus.
Ile chanjo ya tetanus. Ndiyo.
So hata kama hatapelekwa hospitali immediately, wakati within the next 24 hours, anafaa apelekwe hospitali apate chanjo ya tetanus. Na yule ambaye atakuwa ameumia kiasi ya kwamba anavuja damu mingi nyumbani, huyu tunasema tu ni kuweka tu pressure kwenye area iliyokatwa, hakuna kitu kingine kikubwa.
Ndio.
Na pressure ni kwamba kama una kitambaa safi ama nguo safi, unawekelea kwenye area hiyo, kisha waifunga ama wafinyilia. Kama waweza kufinyilia sawa, kama huwezi finyilia mpaka atakapofika hospitalini, unafunga na unafunga tight. Kwa mara mingi watu wanafunga ile ingine kama umekatwa area hii, napata watu wengine wanafunga juu kidogo.
Unafunga juu yake.
Hiyo tunasema sana sana sio haifai.
Haifai.
Hata mtu akiumwa na nyoka wanafunganga ama wanakata area aliumwa na nyoka alafu wanasema wamefunga.
Ndio.
Haifai kufunga. Apply pressure katika area ambayo imeumia na ufunge hiyo area peke yake, sio juu. Kwa maana ukifanya hivyo sasa unaweza fanya hata mtu apoteze
Kwa sababu damu haitembei vile inapaswa.
mkono yote, damu haitembei vile. Yes. Yeah.
Kwa hiyo mkono upande huu ukiganda ni kumaanisha damu haifiki kule.
Haifiki.
Kwa hiyo majeraha yataweza kuhatarisha maisha ya mtoto.
Weza poteza hata mkono yote ama mguu yote. So pressure kwenye area iliyokatwa, iliyoumia, na wakumbuke kwamba within 24 hours amepata chanjo ya tetanus. Na unapofanya hii yote pia vile tulivyosema na zile zingine, unahakikisha hiyo area ambayo mnafanya hii ni safe. So kama alidungwa na kitu, hakuna chochote ambacho kitadunga mtu tena, hakuna kile ambacho chaweza kata mtu tena, ili usipate majeraha extra juu ya hiyo.
Na daktari, kuna kisa ambacho nimekumbuka, ambapo mtoto aliangukia kifaa kama vile kisu, kilikuwa ni kisu kidogo. So wakati aliangukia kikamdunga, wakati aliinuka mzazi akachomoa kile kisu na kilikuwa ni kadogo tu, lakini wakati alipofikisha mtoto hospitalini akaambiwa na daktari, wakati ulichomoa ndio uliharibu. Hebu tueleze, wakati kama vile kisu au msumari na umeshindika, tuseme kwa tumbo, sana sana maeneo ya tumbo, mzazi anapaswa kutoa kile kifaa ama awachane nacho hadi afike hospitalini, daktari ataamua kitatolewa namna gani?
Kama kuna chochote ambacho kimedunga mtoto, kilimdunga na kikatoka ni sawa.
Ndiyo. Ndiyo.
Kama kimemdunga na kikabaki hapo, sana sana kama imeingia significantly kwenye mwili, tishu za mwili, inawezekana ama inafaa usitoe.
Ndiyo.
Na hiyo ina sababu mbili. Ya kwanza ni unajua hujui imeingia ndani kiasi gani, na ukitoa ndio hata damu itaanza kuvuja.
Wapi? Ndiyo.
Saa zingine kimeingia lakini imeshikilia damu isitoke.
Isivuje, ndiyo.
So kuna picha ambazo kulingana na area iliyoumia panapigwa, na kama ni kutoa inabidi hata itolewe mtoto ama yule mtu akiwa kwenye theater. Ili ikitolewa na anaanza kuvuja damu, hiyo bleeding inakuwa controlled.
Control, ndiyo.
Lakini ukitoa tu na hujui nini inaendelea, then inaweza kuwa mbaya. Sababu ya pili ambayo sana sana tunaambiwa usitoe, kuna legal aspect. In case itakuwa police case, then hatutaki report ya daktari na aliyeumia iwe tofauti.
Ndiyo.
Na polisi sana sana watauliza alidungwa, ndio. Nani alitoa?
Alafu kisha sasa debate inaweza kuwa nani alidunga na alidunga na nini ama alidunga na nini, kwa maana kenye kilitolewa kinawezekana kuwa sio hicho ambacho inasemekana ilikuwa imemdunga baadaye.
Nani alikuta? Ndio.
So pia kuna hiyo legal aspect ya kutotoa.
Na hicho kifaa ndicho kitathibitisha, hicho ndio evidence.
Yes. Hiyo ndio evidence. So hiyo kuna legal aspect, lakini kwa upande wetu sana sana ni ya kwamba usitoe na hujui imegusa nini kule ndani. Otherwise utatoa na ufikiri mtu yuko sawa, kumbe ndio yavuja damu kabisa, na inakuwa ngumu baadaye kucontrol. Iwapo kama yukuja hospitalini, tungefanya assessment ile ya mapicha na nini, kisha tunaweza jua ya kwamba hii itatolewa akienda nyumbani ama itatolewa na uwezekano wa kwenda theater ili kucontrol pale panapovuja. Ndio.
Asante sana daktari. Tuzungumzie suala lingine ambalo huhatarisha maisha ya watoto wengi wanapokuwa pale nyumbani. Na tukisema ya watoto wengi, kwa sana maumivu mengi tumekuwa tukizungumzia watoto chini ya miaka 5 ambao hawatambui ama kuelewa kwao sio kwa sana kujielezea nimeumia wapi ama ninahisi vipi. Lakini ningependa tuzungumzie hili jambo la sumu nyumbani, kwa sababu unapata mara nyingi vifaa au pembejeo ambazo zinatumika pale nyumbani kwa kilimo, iwe ni dawa ya kupiga wadudu nyumbani, iwe ni dawa ya kupiga ng'ombe, mbwa, au ya kutibu hata wanyama nyumbani. Utapata ile dawa kwa mnyama ni dawa, lakini kwa mtu haswa watoto ni sumu. Na labda mtoto hatatambua, atapata chupa ni ya soda, hatatambua imewekwa nini ndani, kisha apate aanze kuchezea tu kukunywa. Wakati mtoto amekunywa sumu, nilikuwa siku nyingine ninazungumza na daktari akaniuliza, je, unajua kwamba pia iwapo mtoto atachukua dawa zako mtu mzima akule, hiyo kwake ni sumu. Tuelezee hiyo kwa jumla, poisoning ya watoto nyumbani. Hatua gani mzazi anapaswa kuchukua? Mara nyingi ukisikia dawa inanuka utajua huyu mtoto amekunywa dawa ya kupiga wadudu. Lakini kuna zile pia poisons ambazo mzazi labda hatatambua, atajua aje mtoto. Tuanzishie hapo hizi hatua zote kuanzia pale amepata sumu kimakosa, amekunywa, umesikia harufu labda au hata hujaisikia. Hatua gani? Tuseme kwa mfano, tuanze na huu mfano wa kwamba umempata tu, mzazi amepata mtoto, ndio hiyo chupa ilikuwa sumu au dawa mbaya, ameshakunywa, utachukua hatua gani?
Hii ajali ya sumu kwa watoto
Ndio.
ipo na inafanyika na inafanyika mara mingi. Tofauti ya watoto na watu wazima kunywa sumu ni ya kwamba watoto sana sana ama mara mingi wanakunywa sumu lakini hawakujua wanakunywa nini, hawakutambua.
Hawatambui. Ndio.
So watakunywa kwa maana hawajui, na kiasi wanachokunywa pia itakuwa mingi kwa maana pia hawajui.
Hawajui.
Kwa hivyo kwa watoto kwanza tunasema most cases here is very preventable. So inapowezekana ni sumu ama chochote ambacho tunajua mtoto anaweza akakunywa. Ya kwanza ni iwekwe urefu ambayo mtoto hawezi akafikia.
Afikia.
Ya pili ni iwapo pia itakuwa mahali ambapo hawezi akafikia, bado iwekwe mahali ambapo mlango haiwezi ikafungwa ili kusiwe na shida hii.
Kafungua.
Na vitu wanavyokunywa ni inategemea. Inaweza kuwa ni dawa ya kupiga ng'ombe, inaweza kuwa ni dawa ya kupiga mimea, inaweza kuwa ni mafuta taa, wengine hata wanakunywa mafuta lotion ile tu ambayo wamama wanajipaka.
Wanapaka.
So inategemea na chochote ambacho sana sana kinapatikana nyumbani.
Nyumbani.
Na again, kulingana na utamaduni, kuna watu watafanya vitu tofauti. Kuna wale ambao watasema patia mtoto maziwa, patia mtoto maji, mpatie mayai mbichi ili atapike ama hata umfanye atake kutapika. Na hizi zote hazifai kufanyika nyumbani. So irrespective of kile ambacho mtoto amekunywa pale nyumbani, ya kwanza nikimpata amekunywa ni ujaribu ujue amekunywa immediately ama kama alikunywa nyuma na masaa mangapi, kwa maana kulingana na anachokunywa kuna zile ambazo utaambiwa within 4 to 6 hours tutahitaji kufanya hivi.
Afike hospitalini, ndio.
Kuna zingine tutakwambia after 6 to 8 hours, hii wachana nayo, hatuwezi fanya chochote kwa sasa. So tunataka kujua amekunywa dawa gani. So ya kwanza ni ujue amekunywa nini, ujue ikiwezekana ujue alikunywa kama saa ngapi, ili tujue kuna masaa mangapi kati ya kukunywa na yeye kufika hospitalini, na ikiwezekana pia tunataka kujua amekunywa kiasi gani.
Nini?
So kama chupa ilikuwa imejaa, unapopeleka mtoto hospitalini ujaribu tu ushake. Sio lazima ubebane na hiyo chupa, lakini ushake tu ujue amekunywa kiasi gani. So kama iko nusu utasema alikunywa nusu, kama alikunywa robo utasema alikunywa robo.
Hizo ndo nafikiri unafaa kujua immediately. Zile ambazo tutasema mzazi ama aliyekuwa na mtoto asifanye.
Ndio.
Kwa wakati huo usifanye mtoto atake kutapika.
Tapika.
Kama hujui alikunywa nini, pia tutasema usimpe chochote ya kujaribu kureverse kile ambacho mtoto alikunywa. Kwa maana zingine utapata mtoto alikunywa kitu ambayo ni acidic, na ukimpatia kitu ukifikiri unamsaidia, unampatia kitu ambayo ni basic, so una create a chemical reaction ndani ya tumbo ya mtoto.
Mwili unaharibu zaidi.
Unaharibu zaidi. Ama alikunywa kitu ambayo ni basic na unakachompa inakuwa acidic, kwa hivyo unafanya kuchangia the reactions ambazo zitafanyika ndani ya huyu mtoto. So usimpe chochote. Usifanye chochote ambacho kitafanya mtoto hatapike. So tunasema pia worst case scenario, huyo mtoto asitapike. Kwa maana unapomfanya hatapike, atatapika, atatoa kilichokuwa amekunywa, lakini kuna ile ambayo sasa pia itaenda kwa upande wa mapafu. Na sasa tutakuwa na shida kwa upande wa kukula na kwa upande wa kupumua, ambayo inafanya vitu ziwe mbaya zaidi.
Kupumua.
Alafu pia tulivyosema na wale wengine, akikuja hospitalini huyu whether ako stable ama hayuko stable, anafaa aende hospitali as soon as possible.
Lazima.
Kwa maana tutajua kulingana na alichokunywa, hii tutakwambia hii patia muda, kuna zile ambazo tutakwambia kulingana na ule muda ulipokuja, kuna dawa ambazo anafaa kuanzishiwa, na zingine tutakwambia huyu ni wa kulaza, huyu ni wa kwenda nyumbani. Ndio.
Daktari, tukizungumzia hilo suala la sumu. Hiyo tumezungumzia kuhusu mzazi amepata na ana hakikisho kwamba mtoto amekula ama amekunywa kitu kibaya kinamdhuru. Kuna hizi hali zingine ambazo mtoto labda alipata kitu chupa tu akakunywa kule ama akakula kitu ni cha sumu na hakujua na mzazi hajajua. Na kama vile umesema kutakuwa na haya madhara ambayo yataleta matokeo tofauti. Wakati mtoto yuko nyumbani alikuwa sawa dakika moja, dakika nyingine hayuko sawa. Mzazi, kuna dalili ambazo mzazi ataona agundue inaweza kuwa ni kitu mtoto alikunywa au alikula.
Hiyo ni ngumu kidogo. Kuna watoto ambao wataenda kucheza kwa mfano kwa jirani, waenda kunywe kitu fulani ambacho hata wewe hutajua na yeye hakujua amekunywa sumu.
Sumu, ndio.
Na bahati mbaya awe alikunywa kiasi ambacho tutasema ni mingi kiasi.
Ndio.
Alafu kisha wewe baadaye unaanza tu kuona kwamba mtoto hayuko vile anavyotakikana kuwa. Vitu ambazo sana sana utakuwa una notice ni ya kwamba kutapika inafanyikanga sana, kuumwa na tumbo, na pia kuna kulingana na alichokunywa, kuna wale ambao utaona wakitoa jasho sana. So kutapika, kuumwa na tumbo, kutoa jasho, kuna wengine watakaa ni kama wanapata kuchanganyikiwa kidogo, na hata ulegevu tu unaanza kuingia.
Wa mwili.
Kama anaweza kuzungumza, saa zingine kwa watoto ni vizuri kuuliza kama alikunywa chochote. Sana sana kama anapocheza ama unajua anaendanga kucheza, anaenda kucheza sehemu, unajua siku hizi tuna ile zile inaitwa gated communities ambapo anaenda kucheza kwa nyumba fulani.
Kwa majirani tu.
Ndio. So kama unajua mtoto ameenda kucheza kwa nyumba zingine, ni vizuri kumuuliza kama alipewa chochote ama alikunywa chochote. Kwa maana kumbuka pia siku hizi pia kuna wale ambao wanapewa madawa kama hawajui. So hujui kama ni sumu alikunywa ama kuna kitu ambacho alipatiwa. So ni vizuri kuuliza alikula nini, alikula wakati gani, na alikula ama alikunywa kiasi gani pia.
Ndio.
Alafu kulingana na hiyo sasa pia na zile ambazo symptoms ambazo utakuwa unaona, then ukiona ambazo sio kawaida na unashuku alipatiwa sumu, ni vizuri bado amepelekwa hospitali. Sasa kulingana na symptoms ambazo atakuwa nazo, sisi tukiangalia anatoa jasho, vile roho inavyokimbia, vile anavyopumua, pia kuna vile anaweza angaliwa macho, tutaweza kusema hii inawezekana amekunywa sumu ya aina hii, ama amekunywa sumu ya aina hii, ama alipatiwa dawa ya aina hii ama aina hii. Alafu kuna zile dawa ambazo anaweza patiwa kumsaidia.
Naam, daktari, nitauliza swali na najua ni jambo ambalo litahitaji muda zaidi kuzungumzia, lakini tutajaribu kutumia muda ambao tunao kuzungumzia suala la watoto kunyongwa na chakula. Kama ni wachanga, kuna wale watanyongwa na maziwa au uji. Kama ni wakubwa kidogo, labda mtoto anakula alafu nyama inakwama pale kwa koo. Kwa kifupi tu tuelezee hatua za dharura ambazo tunapaswa kuchukua kabla hatujapeleka mtoto hospitalini.
Kunyongwa kwa watoto pia ipo.
Ndio.
Na sio kunyongwa tu kunyongwa, but tuseme tu ni shida ya kupumua kwa maana ya kuzibika kwa njia ya kupumua, ambayo inaweza kuwa ni chakula.
Ndio.
Kuna wale ambao wanaingiza toys kupitia kwenye mapua. Kuna wale ambao walikuwa wanajaribu kumeza toys pia ambacho sasa ndio inaziba njia ya kupumua.
Au hata mbegu.
Kuna wale watafanya hivyo na hawatasema kwamba walifanya nini. Sasa wewe unapoosha mtoto ndio unaona kuna kitu ndani ya mapua, alafu anakuambia iliwekwa maybe siku moja ama mbili zilizopita.
Kuna kitu.
Lakini huyu hasemi na hana shida ya kupumua.
Zilizopita hasemi.
Huyo hana ndio imekwama kwa nje na haijaziba njia ya kupumua.
Kwa sababu kimekwama tu hapa kwa nje.
Kwa hivyo huyo yuko sawa.
Ndio.
Yuko sawa kwa maana hana shida ya kupumua. Kwa hivyo huyo anaweza shughulikiwa pole pole.
Mhm. Mm.
Wale ambao wana shida kubwa ni wale ambao wameweka chochote ambao tunaita foreign body, kwa maana ni kitu ambacho hakifai kuwekwa pale, na imeziba njia ya kupumua, either kimeteremka.
Mm. Kimeteremka Ndio.
Mwingine hata anaziba tu huku juu, lakini anashindwa kupumua, inabidi apumue na mdomo. So unaona kama anapumua na mdomo, eh.
Ah. Mm.
So hao tutasema wanafaa kushughulikiwa kwa dharura.
Mm. Ndio.
Again, hiyo inategemea na miaka ya mtoto, inategemea aliweka nini. Kwa maana kuna wale ataweka alafu usikie ni kama amezibika huku juu, so anapumua na mdomo ama ana wheeze, na kuna yule ambaye ameshindwa kupumua kabisa.
Kabisa kabisa.
Na kulingana na miaka yake, approach ni tofauti. Kuna wale ambao ni wachanga kidogo, nafikiri mwaka moja, mwaka moja nusu na kuteremka.
Mm.
Kisha kuna wale ambao ni wakubwa kidogo.
Mm.
Wale ambao wana wadogo kidogo au mwaka moja na kwenda chini, ni vile tu hatuna hiyo mannequin, but hao ni wadogo.
Kwenda chini. Mm.
So sana sana utaambiwa unachukua mtoto, unamweka kwenye paja lako, uso ukiangalia chini, lakini umemsupport namna hiyo.
Mhm. Mm. Mhm.
So ukimweka hivyo tayari umefinyilia tumbo na kifua, so hiyo inaweza ikasukuma kenye kimeziba kitoke.
Kitoke. Mm.
Na ukimweka hivyo pia na uone bado ya kwamba haitoki, sasa unaambiwa umgonge na sehemu hii ya mkono.
Mhm.
Unamgonga mara moja, mbili, mgongoni mara tano.
Mhm. Mgongoni. Ndio.
Unagonga na nguvu lakini sio nguvu sana.
Mhm.
Alafu unapindua uone kama imetoka ama haijatoka.
Ndio.
Na hii yote tunafanya mtoto ana shida ya kupumua lakini hajapoteza fahamu.
Mhm.
Kama amepoteza fahamu, then protocol ni tofauti kabisa.
Ndio.
So hiyo ni yule ambayo umeona amemeza ama umeona tu amekuja na kuna shida ya kupumua na amekwambia ameweka chochote. So unamweka kwenye paja, kisha wagonga mara moja, mbili kwenye mgongo, katikati ya mgongo, sio upande wa kwenye uti wa mgongo, mara tano.
Ndio. Ndio.
So unapomgonga hivyo wapindua uone kama imetoka ama haijatoka.
Mm. Mm.
Na kama nika kwenye mdomo unaangalia pia kama unaweza ukaiona.
Mm.
Kama unaweza iona sasa jaribu kuitoa.
Mhm.
Kama huioni na bado kuna shida ya kupumua, sasa unampindua tena.
Mhm.
Tumegonga mara tano cycle moja na hakuna chochote kilichofanyika. Sasa unaweza fanya cycle ya pili.
Mhm.
Baada ukifanya cycles mbili tatu na unaona hakuna mabadiliko, sasa unampindua tena. Sasa ni kama unamshikilia bado kwenye mapaja, lakini sasa unataka kufinyilia tumbo.
Mhm. Ndio.
So sasa huyu utafinyilia, ukishika hapa kuna hii mfupa inakuanga hapa.
Mhm. Katikati ya kifua.
Hii katikati ya kifua. Sasa mtoto mdogo ambaye ana miaka chini ya mwaka moja hivi, sasa hiyo unaweza finyilia hapo na unafinyilia na mkono wako na nguvu.
Mhm.
Na wewe unamsupport kwenye mgongo.
Mhm.
Wafinya tu hivyo tena unafanya tano, uone kama itatoka.
Itatoka.
Na hiyo yote unapofanya pia umeshaita usaidizi, ili kama mtoto atazidiwa uko na msaidizi wa kukusaidia na unamkimbiza hospitalini.
Mm. Kabisa. Mhm.
Ndio.
Na wakati huo umri tu, na wacha niahidi mtazamaji kwamba hiyo shughuli ambaye daktari amesema angependelea kukua na kile kifaa huwa wanatumia midoli kuonyeshana jinsi huduma ya dharura inavyopaswa kufanyiwa mtoto mdogo au mtoto mchanga aliyenyongwa. Tutazungumza na daktari akubali kutuonyesha hiyo siku nyingine katika kipindi cha Afya Bora. Na daktari, iwapo ni mtoto tuseme wa miaka 5 yuko pale mezani anakula nyama, amenyongwa, hivyo hivyo tu anasukumwa mgongoni.
Hivyo hivyo tu.
Mm.
Pia ukiwezekana unaweka kwenye paja kwanza, hiyo kwa maana hiyo ndio rahisi.
Mhm. Ndio.
Kwenye paja kisha unagonga uti wa mgongo mara tano.
Mhm.
Tofauti ya yule ambaye ana miaka 5 na yule ambaye ana mwaka moja, unapofanya hiyo mara tatu na imeshindikana, yule ambaye ni mkubwa sasa unapofinya ndio tofauti.
Mwaka mmoja. Mhm. Mhm.
Kumbuka mtoto ambaye ana mwaka moja tulisema unafinya hii mfupa wa katikati, the lower part, ndio unafinya ndani mara tano pia.
Mhm. Mm. Ndio.
Mtoto ambaye ni mkubwa sasa unafinya katikati ya huo mfupa na kitovu, the upper part ndio unafinya mara tano, na unamfinya ukifinya na ndani, kisha pia unainua na juu kidogo mara tano.
Mm. Mm. Mhm.
Sasa hiyo pia utafanya mara moja, mbili, tatu, cycle moja, mbili, tatu. Kama haitoki sasa inabidi apelekwe hospitali, itabidi atolewe kupitia procedures za hospitali.
Mhm. Alafu tukisonga na tukimalizia, kuna hii ya kunyongwa na maji au maziwa, hii kitu ambacho ni liquid, kumaanisha mara nyingi hakiendei kwenye koo ya kumezea chakula, kinaendea kwenye njia ya kupumua. Hatua za dharura za mzazi kufanya.
Hiyo sana sana haina shida kubwa unless mtoto ama iwe mtu mkubwa na awe amepoteza fahamu.
Ndio.
Kama hujapoteza fahamu sana sana, hiyo ni ile tunaita kwa kimombo choking, eh? Inamaanisha ubongo wako pia inazuia isiende kwa upande wa kupumua. So hiyo kuchoke kama ni ya liquids, hiyo sana sana kama ni mtoto unamweka tu alale kwenye upande wa kushoto, hiyo itaisha peke yake, kwa maana hajapoteza fahamu, so ubongo wake itamzuia pia asije akachoke, haitaenda chini.
Itatoka tu.
Yule ambaye ana shida kubwa ni yule ambaye amepoteza fahamu, kwa maana huyu ni ya kwamba huyu hata kama ana choke na liquid, hiyo inaweza ikaenda kwa upande wa mapafu.
Wa mapafu.
Sasa huyo ndio ana shida, kwa ule apumui.
Kwa hiyo hapumui.
Anayepumua mwili yake itazuia kwamba isiende kwa mapafu, so huyu atakuwa kwa sawa.
Ndio.
Utamweka tu katika ile position, recovery position ambaye atalalia mkono wa left, huyu atakuwa kwa sawa kama hajapoteza fahamu. Kama amepoteza fahamu, sasa huyu ana shida, kwa maana huyu hata sasa inaweza kwenda kwenye mapafu na hata ulimi pia inaweza ikasonga nyuma imzuie kupumua.
Mapafu.
So huyo pia anawekwa kwenye recovery position, lakini iwapo amepoteza fahamu, huyo ni wa kuitiwa paramedics basically, na akimbie hospitali haraka iwezekanavyo. Lakini kama ni liquids, watu unajua saa zingine watakuwa na tabia kutaka kuingiza mkono ya kujaribu kutoa kenye wanaona kwenye mdomo, hiyo haifai kufanyika.
Ndio, ndio.
Kwa maana unapofanya hivyo sasa hata unaweza sukuma ulimi ndio izibe kupumua, na unapofanya pia unaweza uka stimulate the throat ndio atatapika hata zaidi.
Na kingine pia nimekumbuka kuuliza. Na watu kwa sana ni kama mtu amenyongwa na kiazi. Nimeona mzazi amejaribu kusukuma kwa sababu kile kiazi unakiona pale mtoto anashindwa kumeza, haezi kumeza. Kwa hiyo anajaribu kukidunga kiende chini kwa koo. Hiyo inafaa ama ni hatari zaidi?
Na kiasi inategemea imekwamia wapi. In most cases imekwamia kwa sehemu ya kumeza chakula.
Kumeza, ndio.
Na ni kubwa kiasi ya njia ya kumeza chakula. Hiyo tu inaleta tofauti. So hii kama unaweza ukaiona, tunakwambia uivute uitoe na nje.
Na nje.
Kama unaweza ukaiona, ni rahisi kuitoa na nje kuliko kuisukuma na chini, kwa maana kumbuka hiyo size ya hiyo njia vile ilivyo huku juu ndivyo ilivyo kule chini, na kuna mahali ikifika huwezi ukatoa, itabidi iende chini. Na uzuri ya hiyo ni itamletea uchungu, lakini haitamzuia kupumua. Hiyo ndio tofauti. So iwapo ni kitu ambayo unaona na huku juu, wafaa utoe.
Ndio.
Kama ni imeenda na hawezi ukaifikia, huyo anafaa aletwe hospitali. Lakini hata akija hospitalini, sisi tutajaribu tutoe. Kama haiwezi toka na huku juu, sana sana inagonga gonga kumaanisha itavunjika vunjika, kisha kuisukuma chini inateremka chini, kama iko kwa njia ya kumeza. Lakini ile rahisi ni kama unaweza iona, usijaribu kusukuma. Kama unaiona, ile rahisi ni ujaribu kuitoa, lakini usijaribu kutoa kama mtu amepoteza fahamu.
Ndio.
Tumesema kama mtu amepoteza fahamu, the best option, weka recovery position, ita usaidizi. Kama mtu yuko alert, anaweza kuzungumza na anajieleza vile anavyohisi, unajaribu kuitoa. Hiyo ndio tofauti. So tofauti kubwa ni kwamba whether yuko alert ama hayuko alert. Hiyo ndio ina sana sana itakupatia mwelekeo utafanya namna gani.
Ndio. Asante sana daktari. Kwa kifupi tukifunga tuzungumzie kuhusu huu ugonjwa wa kifafa. Mara nyingi ambapo hupata watu pale nyumbani. Wakati nikiwa mdogo nilipata wazazi walikuwa wanatambua kwamba mtu mwenye kifafa hapaswi kuketi karibu na moto, hapaswi kuketi karibu na jiko, hapaswi kuketi karibu na kitu ambacho kinaivishwa pale jikoni. Na nilikuwa ninashangaa kwani hiki masufuria au moto ndio inafanya mtu anakuwa mgonjwa. Ndio baadaye nikaelewa kwamba ni kwa sababu wakati mtu ameanza kupata kifafa akianguka, kile kilicho karibu kitaweza kumuumiza. Lakini hata iwe yuko kando na hii hatari na mtoto ameanza kupata kifafa, wazazi wengi wanashtuka, hajui achukue hatua gani. Mara nyingi itakuwa labda ni ile kupoteza fahamu ya kawaida, kufaint, labda mtoto ni mgonjwa au ana dawa au ana joto jingi. Mzazi anapaswa kuchukua hatua gani wakati mtoto pale nyumbani amepoteza fahamu tu na hakuna mzazi wakati huo haelewi ni kwa nini?
Hii kifafa ni kitu ambayo inachanganyisha watu sana sana.
Ndiyo.
Kuna watu aina mbili. Kuna wale ambao wanajulikana wana shida ya kifafa tayari, so wanapozimia na kufanya hivyo, then kuna watu ambao wanajua tayari huyu huwa na hiyo shida.
Ndiyo.
So watu wengi watajua hii ni kawaida yake, itaisha. Ile ambayo inashtua watu zaidi ni yule ambayo hakuwa anajulikana kuwa na kifafa, Kisha yuafanya yuazimia, anaanza kukauka. Na saa zingine pia watu hawajui kutofautisha kati ya kuna ile kifafa ambayo unafanya hivyo na pia kuna kuzimia tu,
Kufaint kawaida.
kufaint sababu ya sababu nyingine.
Ndio.
So ni kitu ambayo inachanganya watu. Na inahitaji muda, lakini kifafa kwa watoto, tunazungumza kwa watoto ama kwa watoto.
Ndio. Kwa watoto, kwa watoto.
Kifafa kwa watoto, kuna sababu mingi.
Ndio.
Kuna sababu mingi. Kuna wale ambao wanapata kifafa kwa maana walipata shida wanapozaliwa, kuna wale walipata kifafa kwa maana ya joto, febrile convulsions. Kuna wale wanapata kifafa kwa maana wana shida ya
Tofauti tu ya magonjwa.
tofauti tofauti. So kuna sababu mingi. Zingine zinatibiwa mara moja na zinakwisha, kama malaria, low sodium and such things, na zingine ambazo zinataka kutibiwa muda mrefu katika maisha ya hawa watoto. Cha muhimu ni ya kwamba whatever the cause ya kifafa, ni mtoto awe anatumia dawa na awe anatumia dawa inavyotakikana ili asiwe na hii shida ya kuzimia na kushtuka shtuka, isiwe inajirejelea mara mingi na iwe inakuwa ya muda mrefu.
Inajirejelea.
Akitumia dawa haitakuja mara mingi, na hata iwapo itakuja, itakuwa ya muda mfupi. Now, kuna wale ambao wataambiwa wanapokuwa wakubwa bado itaendelea kuwa na wao. Na unajua mtoto pia lazima aende shule na afanye vitu vingine, acheze na vitu vingine.
Za kawaida.
Lakini kuna vile ambazo tunajua sana sana kama mtoto anapata shida ya kifafa mara mingi, kuna zile ambazo tunasema ni danger areas. For example ni hata kama anacheza, hafai acheze mahali ambapo kuna chuma ama vitu ambazo zinaweza zikamkata, kwa maana anaweza akaanza kuzimia akiwa hapo na aangukie. Sana sana hafai kucheza pia mahali ambapo ni juu, kwa maana hujui anaweza pata kifafa akiwa kule juu then kisha aanguke.
Aanguke.
Ya tatu ni vile ulivyosema, ni kucheza karibu na moto, kwa maana pia anaweza angukia moto. Na pia kulingana na kuna wale ambao wako na trigger factors za hiyo kifafa yenyewe.
Ndio.
Kuna mtu akishtuka anaanza kupata hiyo, anaanza kupata hiyo.
Ndio nampata.
Kuna yule akiwa na joto yapata. Kuna wengine pia akiwa karibu na moto wenyewe, pia hiyo inasababisha hiyo kifafa kukuja.
Oh, ndio.
Lakini pia kuna wale ambao akipata kifafa anaweza akaangukia moto kwa hataki sasa pia achomeke.
Achomeke.
So una avoid tu asiwe in very dangerous areas. Na kwa watu wakubwa, ingawaje si watu wakubwa ni sasa, hata utapata kuna wale ambao wanaambiwa wasifanye kazi ya cooperate machines.
Machines.
Nchi zingine za uzunguni wanaambiwa hata gari hawaruhusiwi kuendesha wenyewe bila driver, kwa maana akianza kupata hiyo akiendesha ni hatari kwake na pia kwa watu wengine.
Inaleta hatari hata kwa watu wengine. Daktari, hii kuhusu wakati mtu hata hajui kwamba mwingine huwa ana kifafa, wakati ameanguka pale, hiyo ndio ningeomba uelezee watazamaji, wakati mtu ameanguka na anaonyesha hiyo tabia ya kuwa na kifafa, anajikausha mwili, anatingika kwa nguvu, mtu aliye karibu naye anapaswa kufanya nini? Kwa sababu naamini kwamba wakati anajirusharusha hivi ndiye anaweza kujiumiza zaidi, kujiuma, ajikate ulimi. Hatua ya kuchukua, hatua mwafaka ya dharura kuchukua kabla huyu mtu tena, hatujawahi ona ameanguka hivi, hatujawahi ona amefanya hivi, lakini hatutaki aumie zaidi tukisema tusubiri tumpeleke hospitali. Katika hiyo hali ameanguka tu saa hivyo, tufanye nini?
Whether ni yule ambaye anajulikana kuwa na kifafa ama hana, bora utamwona, maybe tuseme tujulishe tu watazamaji ya kwamba ukiona mtu akifanya hivi then utashuku ya kwamba hii ni kifafa.
Ndio. Ndio.
Ya kwanza ni kifafa, atakuwa anakauka na pia wanafanya kama anatetemeka na nguvu.
Ndio.
Ya pili ni kwamba anakuwa amepoteza fahamu, kumaanisha wakati huo anapofanya hivyo
Ndio. Hajisikii.
hajisikii. Na hata baada ya hiyo bado atachukua muda kidogo kisha ndio amke. Ya tatu ni macho wanakuanga wamefunga ama wameziroll, na pia wanakuanga na povu kwenye mdomo.
Mdomo.
So ukiona hizi vitu unajua sana sana hii ni kifafa na si ile kuzimia ya kawaida.
Ndio.
So ukiona hii inafanyikia kwa mtu yoyote, whether ni mtoto ama sio mtoto, unajua mara mingi watu watazoea kwenda kumshikilia ili awache kukauka anavyokauka.
Kujishtuka. Ndio.
Lakini ninavyopendekeza ni kwamba hafai tusifanye vile. Hata kama ako ameanguka chini, bora ni a firm safe area, wachana na yeye, msimshikilie, msizuie asifanye hivyo, kwa maana unapofanya hivyo wengine wanaweza wakadislocate hata shoulders ama joints. Kama ni mtoto na umefinyilia na yeye anafanya hivyo, unaweza ukavunja mifupa.
Navunja.
So, na ataamka hata akiwa na uchungu zaidi kushinda alivyokuwa. So tuhakikisha kwamba tu hiyo area hakuna chochote kinachoweza kumdhuru. So kama ako karibu na ukuta, unamsongesha mbali na hiyo ukuta ili asigonge ukuta.
Kama ako karibu na meza, unasongesha meza, you just give him space, hakikisha kwamba hakuna chochote kinaweza kikamuumiza yeye ama wale wote wako hapo karibu na yeye.
Mhm. Mhm.
Kisha unawachana na yeye, hakuna chochote.
Mhm.
So you just observe mpaka atafanya hiyo kifafa ikwishe. Inapoisha sana sana hawaamki mara moja.
Mhm.
But unaweza tu kuwaita uone kama wataitika, lakini ukiona kwamba imeisha na hafanyi vile, sasa unampindua kwa ile recovery position tuliyosema, alalie tu upande wa left na unawacha atulie hapo, ataamka mwenyewe tu.
Mhm.
Lakini asipewe dawa chochote, msiweke chochote kwa mdomo na msijaribu kumfinyilia.
Mhm. Mhm. Naam, daktari, tufungie hapo, tutaendelea na nita ahidi mtazamaji wetu kwamba tutaendelea na makala haya haya juma lijalo. Tutazungumzia kuhusiana na huduma ya dharura kwa watu wazima kutokana kushughulikia ajali za kinyumbani. Kwa sasa tumekuwa tukizungumzia kuhusiana na huduma za dharura kwa watoto wachanga ambao wanapata maumivu pale nyumbani, kunywa sumu, kujikata au kunyongwa na vile vile kuanguka katika hali ya kuhatarisha maisha. Mtazamaji, nimekuwa wako Damaris Kitavi na ningekusihi usiende mbali, kwani nitarejea na taarifa za leo za mwendo wa saa 2 ambapo nitakuwa nikimketia Zablon Macharia. Kuwa na usiku mwema.